Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kuhusiana na toba, ufalme wa mbinguni na hukumu inayokuja kwa makabila 12 ya Israeli pamoja na mataifa mengine 17 yaliyobaki, kwa sababu kulingana na Biblia mataifa yapo 17 tu hapa duniani, ambao humo ukiwepo na wazungu nao ni taifa moja. Haijalishi kuwa ni wazungu wa Russia, wazungu wa South Africa au wazungu wa Marekani. Kwa hiyo hukumu, toba au tunasema ondoleo la dhambi ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Hauwezi ukawa na toba pasipokuwa na hukumu, na hauwezi ukawa na dhambi pasipokuwa na sheria. Kwa mfano makanisani wanawafundisha kwamba sheria zimepitwa na wakati. Sheria zikipitwa na wakati inamaanisha hakuna uasi. Kama hakuna uasi inamaanisha hakuna dhambi. Kwa hiyo wana wa Israeli kwa sasa hivi ni wale ambao babu zao walienda utumwani ili kutimiza laana za sheria zilizoandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, kwa sababu Kumbukumbu la Torati 28 inaelezea historia ya watu weusi kwamba hapo mwanzo walikuwa wanaishi Mashariki ya Kati. Kilichotokea ni kwamba walimkataa Mungu wao, Mungu akawaletea laana kupita mataifa yote hapa duniani kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Danieli ya 9. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Danieli 9 kuanzia mstari wa kwanza, nitasoma kwenda chini. Anakwambia katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Mamedi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo. Kwa hiyo hii tunaenda ilikuwa ni baada ya Belshazari, ambaye Belshazari alikuwa ni mtoto wa Nebukadneza. Kwa hiyo baada ya Belshazari kuwa amefanya dhambi ya kuchukua samani zilizokuwa zinatumika kwenye hekalu la Mungu, akaenda kuvifanya akavitumia kwa starehe zake mwenyewe. Vile vikombe vya dhahabu akaenda kuviwekea mvinyo. Kwa hiyo Mungu alipoutoa ufalme kwake akampa Dario ambaye alikuwa ni Mmedi. Hasa katika kipindi cha Dario kulikuwa na mtu anaitwa Danieli ambaye alikuwa anatoka katika kabila la Yuda. Huyu Danieli alikuwa ni mjumbe wa Mungu, au kwa maana nyingine unasema nabii. Maana ya nabii ni mjumbe wa Mungu ambaye anakuja kuleta habari mbaya. Mara nyingi manabii huwa hawaleti habari nzuri, wanaleta habari mbaya. Achana na hawa wa makanisani wanakwambia kwamba nabii anakuja kutangaza shibe au nabii anakuja kutangaza miaka ya neema. Kwa hiyo Danieli yeye aliishi kutoka utawala wa Nebukadneza, utawala wa Belshazari na utawala wa Dario, ambapo Wakaldayo walitawaliwa na Wamidi au tunasema Wamedi. Kwa hiyo katika mwaka huo kilikuwa ni kipindi ambacho kilitabiriwa na nani? Na manabii kama Yeremia na manabii kama Ezekieli kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani Babeli, na baada ya miaka 70 watarudi tena Yerusalemu kuijenga hekalu la Mungu. Kwa hiyo ule muda ulipofika, au ule muda wa kukombolewa kwa wana wa Israeli, Danieli alimuita Mungu wake au Mungu wa Israeli tunasema.
au tunasema ni Mungu wa Israeli ambaye tunamuita Yahawa wa Yahawashai, ambapo Yahawa inamaanisha aliyeko, Yahawashai inamaanisha anayeokoa. Kwa hiyo tuendelee. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Kwa hiyo Yeremia alikuwa ni mjumbe wa Mungu kabla ya Danieli. Kwa hiyo baada ya Danieli kuwa amesoma kitabu kitakatifu ambayo ni Biblia, alikuja kutambua kwamba kipindi cha Dario ndio kilikuwa kipindi ambacho ile miaka 70 ya utumwa wa wana wa Israeli Babeli inaisha. Unaona? Kwa hiyo kilichotokea ni, tuendelee. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa hiyo Danieli badala ya kuishi kwenye jumba la mfalme, alichokifanya ni alivaa magunia, au kwa Kiingereza tunaita sackcloth. Yale magunia yanaashiria kwamba mtu anaomboleza, au yale magunia yanaashiria kwamba kuna kilio. Kwa hiyo Danieli alivaa yale magunia ili kuteta na Mungu kuhusiana na uhamisho wa wana wa Israeli kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi tena wajumbe wa Mungu au mnawaita manabii wamekifunua kitabu kitakatifu na wakakisoma na wamegundua kwamba tumekaribia sana ukombozi wa wana wa Israeli. Tumekaribia sana kuja kwake Mesaya ambaye tunamuita Yahawashai, kuwakomboa wana wa Israeli ambao ni makabila 12 yaliyotoka katika viuno vya Yakobo, ambayo kwa sasa yamesambaa katika pande kuu nne za dunia kwa njia ya utumwa, kwenda huko kuwatumikia maadui zetu. Anakwambia mstari wa 4, anakwambia nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama nikisema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa wampendao na kuzishika amri zake. Kwa hiyo huyu ni Mungu ambaye ukienda kusoma kwenye kitabu cha Malaki 3:6, kitabu cha Malaki 3:6 kinakwambia kwamba Mungu yeye habadiliki. Isingekuwa hivyo wana wa Yakobo wangekwisha kuangamizwa. Kwa hiyo hii ni Malaki 3:6, nakwambia kwa kuwa mimi Bwana Yahawa sina kigeugeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali hususan hii dini ya Kikristo au hii dini ambayo ililetwa kwa njia ya meli, dini ambayo ililetwa na mtumwa, hiyo hiyo dini ambayo babu yako alilazimishwa kwenda utumwani akiwa ameshikilia Biblia. Unaona, inakufundisha kwamba taifa la Israeli kwa sasa hivi halina maana sana, kwa sababu tunaishi katika kipindi cha neema, na hiyo kwenye mafundisho ya teolojia tunaita replacement theology, kwamba wana wa Israeli wamekuwa replaced au kwamba waumini dunia nzima wa Kristo na Wakatoliki wamechukua nafasi ya wana wa Israeli, kitu ambacho kwenye Biblia hakimo. Biblia inakwambia anakwambia Malaki 3 mstari wa 6 anakwambia kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana nyinyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Kwa hiyo tofauti na watu wengi wanavyofikiria kwamba wana wa Yakobo sasa hivi wameangamizwa na kwamba kila mtu anaweza akapokea wokovu kwa namna yake mwenyewe anayojua, ili mradi tu awe anasoma kitabu kinaitwa Biblia. Lakini Biblia inakwambia si hivyo.
Hiyo kitu inaitwa replacement theology. Hayo ni mafundisho ya mwanadamu. Hakuna kitu kwenye Biblia kinaitwa replacement theology. Unaona? Hata Yesu mwenyewe alipokuwa anafundisha alikuwa anawaambia wanafunzi wake washike njia wakawaendee kondoo wa Israeli waliopotea. Kwa hiyo ukisoma kitabu kwa mfano kama cha Mathayo 10:5, unaona Mathayo 10:5 inaua lile swala la wanasiolojia ambao wanakuambia kwamba taifa la Israeli limekwisha kuchukuliwa nafasi yao na waumini mbalimbali hapa duniani. Kwa hiyo unaposoma vitabu kama Mathayo 10:5 inapinga kitu kinaitwa replacement theology. Replacement theology ni nini? Replacement theology ni theolojia ambayo inaelezea kwamba wana wa Israeli au taifa la Israeli limekwisha kupitwa na wakati. Kwa hiyo nitasoma kutoka katika kinywa cha Yesu mwenyewe ambaye kwa Kiebrania tunamuita Yahawashai. Kwa hiyo nitasoma Mathayo 10 kuanzia mstari wa 5. Huyu ni Yesu alikuwa anawapa amri wale thenasara kabla hawajawa mitume. Na hilo neno maana ya mtume ni kwa Kiingereza tunamaanisha kwamba sent away, watu waliotumwa, ndio maana ya mtume. Unaona? Kwa hiyo Mathayo 10:5 anakuambia hao thenasara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Mstari wa 6 anakwambia afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo aliyekuwa anaongea hapa ni duniani wanayemuita Yesu, lakini ana jina la Kiebrania anaitwa Yahawashai. Yahawashai alikuwa anawaagiza wanafunzi wake ambao baadaye walikuja kuwa mitume. Anawaambia shikeni njia yenu mkawatafute kondoo waliopokea wa wana wa Israeli au wa nyumba ya Israeli, kwa sababu wokovu na ahadi za ufalme wa mbinguni ni kwa ajili yao, na ni watu pekee ambao wanaweza kutubu. Kwa nini wanaweza kutubu? Kwa sababu wao ndio walimkosea Mungu. Hauwezi kukosea pasipokuwa na sheria. Unaona? Na hauwezi kutubu pasipokuwa na sheria, kwa sababu Biblia inakwambia dhambi ni uasi wa sheria. Hiyo ndio maana ya dhambi. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa unasoma Biblia si swala la nani anafikiria nini, ni swala la maandiko yanasema nini. Nini maana ya dhambi? Ni uasi wa sheria. Hauwezi ukawa na dhambi pasipokuwa na sheria. Kwa mfano, tusingekuwa na dhambi ya usizini, tusingekuwa na sheria ya usizini, tusingekuwa na dhambi ya kuzini. Kwa hiyo hiyo ni kama wataalamu wanasema ni kama mathematical equation. 2 kujumlisha 2 ni 4. 2 kujumlisha 2 haiwezi kuwa 5. Kwa hiyo pasingekuwa na sheria ya usizini, pasingekuwa na dhambi ya kuzini. Pasingekuwa na sheria ya usiue, pasingekuwa na dhambi ya kuua. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha hakuna dhambi pasipo kuwa na sheria. Kwa hiyo wewe kanisani unapoambiwa kwamba utubu, swali la kwanza ambalo unatakiwa umuulize mchungaji wako ni utubu kutoka wapi? Akikwambia utubu kutoka wapi? Watu pekee ambao wanaweza kutubu ni wana wa Israeli kwa sababu walipewa sheria. Wewe babu yako alipewa sheria. Unatubu. Wana wa Israeli kwa nini wanatubu? Wana wa Israeli wanatubu kwa sababu walikuwa chini ya laana ya sheria. Unaona? Musa mtumishi wake Mungu aliwapa wana wa Israeli sheria, akawaambia katika Kumbukumbu la Torati 28 kwamba mkizishika hizi sheria nitawafanya kuwa taifa kubwa hapa duniani. Lakini pale mstari wa 15 anakwambia kwamba mkikiuka hizi sheria na hizi laana zote zitawajia.
Hapo ndipo lile neno laana ya sheria inakuja hapo. Na ukienda kusoma kwenye kitabu cha Wagalatia 3:4, kama sijakosea, kitabu cha Wagalatia 3:4 kinakwambia kwamba Yesu ambaye kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai alikuja kufa ili kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria. Waliokuwa chini ya sheria ni wana wa Israeli, sio kila mtu. Waliokuwa chini ya sheria ni makabila 12 ya Yakobo, ambao kwa sasa hivi ni wale kizazi cha watu walioenda utumwani, au ni wale kizazi cha watu ambao walitolewa Yerusalemu mwaka 70 AD. Ambapo hiyo tunaita kwa ukienda kwenye tunaita kwenye nani secular history, ambayo hakuna kitu kinaitwa nani secular history na secular history, historia yote ni moja. Kwa hiyo unaposema nani secular history unamaanisha historia unayosoma darasani. Ukienda kwenye historia unayosoma darasani, ukihesabu miaka 30 toka Yesu amepaa kwenda mbinguni, taifa la Israeli liliangamizwa chini ya uvamizi wa Warumi, chini ya uangalizi wa jenerali anaitwa Vespasius na mtoto wake anaitwa Titus. Vespasius huyo alikuwa ni Kaisari wa utawala wa Rumi kipindi hicho. Unapoongelea Kaisari ni kama vile rais wako kwa leo. Kwa hiyo Kaisari Vespasius alichokifanya baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni miaka 33. Miaka 33 kutoka Yesu amepaa kwenda mbinguni, unapata kitu kinaitwa kwa Kiingereza the first Roman War, the first Jewish Revolution, kwamba Wayahudi walirevolt kutoka kwa utawala kandamizi wa Warumi, unaona, ambao hizo harakati zilianzia mwaka 66. Mwaka 66 unapata the first Jewish Revolution na the second Jewish Revolution ambayo ndio ilimalizia kabisa taifa la Israeli, yale makabila matatu ya Israeli ambayo yalikuwa yamebaki pale Yerusalemu. Kwa sababu ukienda kusoma historia ya Biblia, yale makabila 10 yalichukuliwa mateka kwenda Samaria. Baada ya hapo yakawa hayaonekani. Ndio maana ukienda kusoma kwa wanasiolojia wanakuambia the 10 lost tribe. Na sio kwamba ni lost tribe. Ukienda kusoma kitabu cha Ezra wa pili 13 kuanzia mstari wa 48, anakuonyesha wale makabila 10 ambao kwenye theolojia wanakuambia walienda walipotea, kwamba wale makabila 10 walichukua shauli waende sehemu ambayo mtu hakuishi, waende sehemu ambayo mtu hakuishi, na hiyo sehemu inaitwa Asalet. Hapo ndio unapata Wahindi wekundu, ambao Wahindi wekundu nao walitawaliwa na wazungu wakanyang'anywa ardhi yao ambayo inaitwa Amerika. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza utakuta hiyo sehemu inayoitwa Amerika ilikuwa inaitwa Ofiri, ambapo Mfalme Suleiman alikuwa anafuata dhahabu Amerika. Kwa hiyo yale makabila yalikuwa yanajua hiyo eneo ni wapi. Kwa hiyo utawala utumwa wao ulipoisha wa Samaria, wakachukua shauri, wakapanda meli, wakapita mto Yufrate, wakapita chini ya tunaita the Horn of Africa, huko chini kusini mwa Afrika, wakaenda mpaka bara la South America. Hapo ndipo unapata Latinos na Wahindi wekundu ambao nao wanatengeneza makabila 12 ya Israeli, ukimjumuisha Yuda ambao ni watu wa West Indies, watu wa West Indies ambao ni kabila la Benjamin, watu wa Haiti ambao ni kabila la Lawi, na watu wa Marekani ambao ni kabila la Yuda. Unaona, kwa hiyo hao ndio wanatengeneza makabila 12 ya Israeli, ambapo ndio hii Biblia iliandikwa kwa ajili yao, kwa sababu Mungu alimwahidi Yakobo atalifanya Israeli kuwa taifa teule na mataifa watawatumikia wana wa Israeli.
Kwa hiyo nitaenda kusoma baraka za Yakobo, ambaye Yakobo baadaye alikuja kuwa taifa la Israeli. Unaona? Unajua watu huwa wana hasa kwenye dini, kwa sababu dini ni kama vile ulevi, na wala dini haikupeleki mahali popote. Wanakuambia kwamba dini itakupeleka mbinguni. Mbinguni ni wapi? Unapajua mbinguni wewe? Eh? Nakwambia kwamba dini ukienda kanisani utaenda mbinguni. Mbinguni wapi? Nani alishawahi kwenda akarudi? Au wanakwambia ufalme, tunangojea ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni nini? Nini kitafanyika kwenye ufalme wa mbinguni? Hawajui. Unaona? Ni mambo gani yatafanyika kwenye ufalme wa mbinguni? Utawala wake utakuwaje? Utawala wa ufalme wa mbinguni. Watu watakuwa wanafanya nini kwenye ufalme wa mbinguni? Zaidi watakachokuambia kwenye dini ni kwamba agano la kale limepitwa na wakati, lakini ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo 27, zile baraka alizopewa Yakobo, zile baraka ni za milele. Na ukienda kusoma kwenye historia ya taifa la Israeli, zile baraka au ule unabii ambao umebeba baraka za Yakobo haukutimia kipindi wana wa Israeli wanatawala zamani. Kwa hiyo huo ni unabii ujao. Unaona? Kwa sababu wana wa Israeli wakati wanatawala zamani hawakutawala mataifa yote, hawakutawala dunia yote kama ilivyo tabiriwa na Isaka ambaye ndiyo Yahawashai. Kwa hiyo Mwanzo 27 anakwambia, naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate ulioufanya, akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa, u nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, ambaye Esau ndio wanaojiita wazungu kwa leo, watoto wa Esau ambao wao waliiba baraka kwa njia ya upanga. Ndio wale wale waliowapeleka babu zako utumwani kwa wafunga mnyororo, ambayo hiyo nayo ni imetabiriwa kwenye Biblia. Anakwambia Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia, ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanaye, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali, ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Kwa sababu Esau na Yakobo walikuwa, ukisoma unabii kati ya Esau na Yakobo, unaona, ukisoma unabii wa kuzaliwa kwake Esau na Yakobo, Biblia inakwambia kwamba ni mataifa mawili yalikuwa tumboni mwa Rebeka. Unaona, watu ambao watatengwa toka wakiwa tumboni. Kwa hiyo wale mapacha wawili Yakobo na Esau walikuwa na vita toka tumboni, na maana ile ni vita kati ya ubaya na wema, kwamba taifa moja watakuwa ni taifa ambao wanabeba mwanga katika ubaya. Ukienda kwenye Isaya 13 anakwambia, 14 anakwambia ni Lucifer. Na hilo neno Lucifer ni neno la Kilatini ambayo linamaanisha mbeba mwanga, mbeba mwanga katika mabaya. Na Yakobo naye atatoa kile kizazi ambacho kitawakilisha utauwa hapa duniani, kitawakilisha ile kweli hapa duniani. Na kwa sasa hivi unaona kila kitu hapa duniani kipo juu chini, mwanamke yuko juu ya mwanaume. Unaona mambo yanaenda, yanatoka kulia yanaenda kushoto, anatoka chini yanaenda juu, kwa sababu anayetawala sasa hivi ni wale tunawaita waovu. Nakwambia.
Kwa hiyo hii ni kitabu cha Mithali 29:2, anakwambia wenye haki wakiwa na amri watu furahia, basi bali mwovu atawalapo watu huugua. Kwa mfano wazungu sasa hivi wanapotawala, ndio maana ni maskini mpaka leo, kwa sababu wale ni kizao, uzazi wa nani? Uzao wa Esau. Unaona, wazungu ni watoto wa Esau. Ndio maana Yakobo wakati anaenda kuiba zile baraka alivaa mavazi ya magunia kwa sababu yeye Esau alikuwa tofauti na kaka yake Yakobo. Unaona, Esau alikuwa ni mtu, una Biblia inakwambia Esau alikuwa ni mwekundu, au kwa Kiingereza tunasema alikuwa ni pink au red. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakuwa na kitu tunaita melanin. Kwa sababu Esau hakuwa na ngozi kama ya kwetu, yeye alizaliwa mwekundu. Ndio kwa leo wanajiita weupe, na hilo walianza kujiita weupe karne ya 17 kwa sababu ya kwamba waonekane wao wako juu ya Yakobo. Hiyo kwa Kiingereza tunaita white supremacy, kwamba wao ni white alafu sisi ni black. Na ukiangalia hapa duniani hakuna mtu mweusi wala hakuna mtu mweupe. Hizo kwa Kiingereza tunaziita ni social construct. Tunaita hizo ni social construct, kwamba kwa sababu Esau sasa hivi ndio muda wake wa kutawala, yeye katika hii mbingu yake akawaita wana wa Yakobo kuwa ni weusi na yeye akajiita ni mweupe. Na ukiangalia hakuna mtu mweupe, wale ni wekundu kwa sababu damu yao inaonekana juu ya ngozi, kwa sababu hawana rangi. Unaona? Kwa hiyo vita kati ya Yakobo na Esau ambao ni wana wa Israeli na watoto wa Esau ilianza toka wakiwa tumboni mwa mama yao, ambapo Yakobo alitoka akiwa amemshika kisigino Esau. Unaona? Na ile Yakobo kumshika Esau kisigino ile ilikuwa ina maana kiunabii kwamba Yakobo alipomshika Esau kisigino, hiyo inamaanisha kabla Yesu hajaja ule utawala wa nne kutawala au yule mnyama wa nne kusimama, kwa sababu kutoka taifa la Israeli lianguke mpaka sasa hivi kuna tawala nne kuu zimetawala, ambacho kitu ambacho pasta wako hakufundishi. Anachokufundisha tu ni utaenda mbinguni. Mbinguni wapi? Unaenda mbinguni Biblia huijui? Ni mbingu ni ya babako. Unaona? Kinachokupeleka mbinguni ni kujua Biblia, sio kujua mlango wa kanisa lako la Kipentekoste. Unaona? Au sio kwenda unaimba sifa na kuabudu kila siku unalia matatizo hayaondoki. Nani alikwambia ukiomba na kulia sana matatizo ndio yanaondoka? Unaona? Kwa hiyo kuijua Biblia na kujua haya mambo yanayoendelea sasa hivi, huo ndio wokovu wako. Ndio maana Biblia imekwambia nimeweka walinzi katika kuta za Yerusalemu. Na Yerusalemu inayoongelewa pale ni wana wa Israeli. Kwa sababu Biblia inakwambia Jerusalem is a people before it was a place. Hiyo ni kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inakwambia Yerusalemu ni watu kabla haijawa sehemu. Hauwezi ukawa na sehemu bila kuwa na watu. Na nikirudia kwenye mnyama wa nne, yule mnyama wa nne aliyetajwa na Danieli, yule mnyama pale anaonyesha ufalme wa nne ambao utakuwa unatawala sasa hivi, ambaye mtawala atakuwa ni watoto wa Esau. Ndio maana Ezra akakufafanulia zaidi kile kitendo cha Yakobo kumshika Esau kisigino, ilikuwa inamaanisha kwamba Esau atakuwa anatawala, Yakobo atakuja baada yake, ambao ndio ufalme wa mbinguni. Na hiyo ndio maana ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni serikali ya mbinguni hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Ndio maana Yesu ambaye ni Yahawashai alipokuwa anaomba akawa anasema iwe hivyo hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo mamlaka iliyoko mbinguni itakuwa hapa duniani, na wana wa Israeli watakuwa ndio kama malaika wakimtumikia Mungu na kuwakilisha ule utauwa hapa duniani.
Au kwa maana nyingine bustani ya Edeni au ile paradiso, kwa sababu Eden inamaanisha paradiso, au wazungu wanasema pleasure, paradiso. Hiyo ndio maana ya bustani ya Eden. Inamaanisha paradiso, ikimaanisha kwamba hapa mbinguni tena baada ya mwovu ambao ni watoto wa Esau. Kitabu cha Obadaya 1:1 nakwambia maono yake Obadaya, ndivyo asemavyo Bwana Mungu juu ya Edom, ambaye huyu Edom anayeongelewa hapa ndio Esau. Tumepata habari kwa Bwana na mjumbe ametumwa kati ya mataifa akisema, haya inukeni nyinyi na tuinuke tupigane naye. Kwa hiyo hii inaongelea vita ya tatu ya dunia, ambapo mataifa yote hapa duniani ikiwepo China, Urusi, Irani wataenda kwenye vita na watoto wa Esau, ili kutimiza ule unabii kwamba Esau atakuwa anatawala mwisho na Yakobo atakuja baadaye. Huo mwisho utakuja kwa njia ya vita ya tatu ya dunia, na ndipo kurudi kwake Mesia kutakuwa hapo, kwa sababu vita ya tatu ya dunia itakuwa ni nuclear, full nuclear. Unaona? Kwa hiyo anakuambia tazama, nimekufanya mdogo kati ya mataifa, umedharauliwa sana. Nakwambia kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe ukaae katika mapango ya majabali. Hii inaongelea haya majengo mbalimbali au design za majengo ambayo wanajenga wazungu ambao tunaita skyscraper. Unaona? Zile skyscraper ndio zinaongelewa kama yeye aketie katika mapango ya majabali, kwa sababu ukienda ukasoma historia ya kutengeneza hizi skyscraper au tunaita story building au kwa Kiswahili tunaita gorofa. Unaona? Historia ya watu kutengeneza magorofa inaenda kwa makao makuu ya Esau ambapo panaitwa Bozra. Unaona? Na huko ndiko wazungu walikotokea. Wazungu wametokea sehemu inaitwa Petra, ambao kwa leo tunaita nchi ya Georgia. Kwa hiyo ukienda nyuma ya historia kidogo, kabla Mfalme Daudi hajatawala, unaona, kabla Mfalme Daudi hajatawala, wazungu walikuwa wanaishi sehemu moja inaitwa Petra, ambako makao makuu yao yalikuwa inaitwa Bozra. Kwa hiyo ukikuta sehemu kwa Biblia imeandikwa Bozra, ujue ni sehemu ambapo wazungu walikuwa wanaishi, ambao ni watoto wa Esau, kaka yake na Yakobo. Kwa hiyo hapo Petra ndipo magorofa yalipoanzia. Unapoona gorofa kwa mfano la Rufaa pale, design za magorofa kama hayo yalianzia Petra au tunasema Bozra. Baada ya hapo watoto wa Esau au wazungu wakahamia sehemu inaitwa Caucasus Mountain pale Georgia. Ukiwa kusini mwa Russia pale chini kuna sehemu inaitwa Georgia. Unaona, kwa hiyo pale Georgia ndio maana sasa hivi ukienda ukasoma utakuta kitu kinaitwa Caucasian. Kwa mfano mzungu anasema mimi ni Caucasian ninayetokea Italy, au anakuambia mimi ni Caucasian ninayetokea Spain, au mimi ni Caucasian ninayetokea Finland. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walikuwa wanaishi pale Caucasus. Ndio maana kitabu cha Obadaya kimekwambia wewe uishie katika mapango ya majabali. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inamuongelea Esau Edom, unaona, ambao kwa leo wanajiita wazungu au watu weupe, lakini kulingana na Biblia hawa ni wekundu, kwa sababu hakuna mtu mweupe hapa duniani, na ni uongo. Unaona, hakuna mtu mweupe hapa duniani, wale ni wekundu. Unaona? Kwa hiyo hawa watoto wa Esau au kwa leo wanajiita wazungu au weupe, lakini mimi nasema hakuna mtu mweupe, hakuna mtu anayefanana na maziwa. Kwa hiyo wazungu Kwa rangi ya Biblia wao ni wekundu. Kwa nini? Kwa sababu wazungu wao damu yao inaonekana kwenye ngozi na damu nyekundu, hawana rangi, kwa hiyo damu yao inaonekana kwenye ngozi. Kwa Kiingereza tunaita ngozi yao ni translucent. Wataalamu wanakuambia hivyo, translucent. Kwa hiyo unaweza ukaona chini ya ngozi ile damu ni nyekundu. Kwa hiyo hao ndio watoto wa Esau. Baada ya kuwa pale Caucasus, wakaenda Europe, na hiyo ilikuwa ni kuanzia karne ya 13 mpaka 14. Hicho kipindi tunakiita kipindi cha Renaissance kwenye historia, kipindi cha Renaissance ambapo hiyo ilikuwa ni kueneza umashuhuri wa wazungu hapa duniani, au kwamba wao ni masupili hapa duniani. Ndio maana kuna kitu kinaitwa iconoclasm. Wale watu mashuhuri wote waliokuwa wanatawala katika kile kipindi chote ambao ni wana wa Israeli, ambao ni maniga na Wahindi wekundu, walipokuja kutawala hawa jamaa waliotoka Caucasus Mountain au mlima wa Caucasus, ambao walitoka Petra ambao ni Bozra, wakachukua vile vitabu wakavichora upya, wakamchora. Ndio maana sasa hivi una Nabii Musa ni mweupe, ndio maana sasa hivi una mitume wote ni weupe. Lakini ukienda nyuma kwenye historia au ukienda kwenye mapango ya Ulaya sasa hivi au uende pale London au uende St. Petersburg pale Russia, kwa kanisa linaitwa Orthodox Church, wale jamaa wa Orthodox Church bado wametunza picha za mitume wakiwa ni watu wenye rangi. Unaona, kwa hiyo hicho kipindi chote tunakiita iconoclasm. Nini maana ya iconoclasm? Iconoclasm ilikuwa ni kitendo cha hawa watu waliotokea katika Caucasus Mountain kubadilisha icon. Unaposema icon nini? Icon ni picha. Kwa mfano kama picha ya mitume ilikuwa na rangi hii, wakabadilisha wakaweka rangi nyingine. Hiyo ndio tunaita iconoclasm. Unaona? Kwa hiyo huo wote ni uovu wa Esau. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea. Kiburi cha moyo wako kimekudanganya wewe, ukaaye katika pango za majabali, mwenye makao yako juu sana, usemaye moyoni, ni nani atakayenishusha? Ujapopanda juu kama tai, ijapokuwa kiota chako kimewekwa kati ya nyota, nitakushusha kutoka huko, asema Bwana. Anakwambia mstari wa 6, jinsi watu wa Esau wanavyotafutwa tafutwa, jinsi hazina zake zilivyofichwa zinavyoulizwa. Anakwambia mstari wa 9, anakwambia na mashujaa wako eti timamu watafadhaika, hata iwe kila mtu akatiliwe mbali kwa kuuawa katika kilima cha Esau. Kwa hiyo huu ni unabii ambao unaongea kinyume na taifa la Esau. Unabii unakwambia kila mtu katika taifa la Esau au mashujaa wote wa taifa la Esau. Sasa hapo tunaongelea vita ya tatu ya dunia, kwamba mashujaa wote katika mlima wa Esau watakatiliwa mbali. Hapo ndipo unakuja kupata vita tunaita vita ya Armageddon. Unaona, ambayo hilo neno Armageddon kwa sababu Biblia pia ni muunganiko wa maneno mbalimbali. Unaona? Biblia ni muunganiko wa maneno mbalimbali ambayo yamekopa kutoka kwenye Kiebrania na Kigiriki pamoja na Kiitaliano. Unaona? Kwa hiyo unaposema vita ya Armageddon unamaanisha nini? Watu wengine wanaweza kukusomea tu vita Armageddon, vita Armageddon, alafu akakuacha juu kwa juu. Hawakwambii kwamba vita Armageddon itapiganwa vipi au vita Armageddon itakuwaje, nani atakuwa adui kwenye vita Armageddon. Kuna watu wengine wa dini wanajaribu kwenda mbali, mbali zaidi, wanakuambia kwamba vita Armageddon itakuwa ni vita kati ya Yesu na mpinga Kristo.
ambapo huyo mpinga Kristo anayesubiriwa ni kama mtu mmoja, huyo hayupo. Kwa mfano watu wanakwambia kwamba au wanafundisha kuna mpinga Kristo atakuja kutawala dunia, huyo kwenye Biblia hayupo. Biblia inakwambia wapinga Kristo wapo ni wengi. Toka kipindi cha mitume wapinga Kristo walikuwepo. Hiyo wapinga Kristo inamaanisha tu kuwa kinyume na wateule, lakini watu wameichukua hiyo wakaikuza, wanasema kwamba kuna mtu atakuja kutawala dunia hapa, hamna. Kwa hiyo vita Armageddon ni nini? Vita Armageddon kwa kifupi inamaanisha vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nyuklia. Hakuna zaidi hapo, ambapo Biblia inakwambia kwenye kitabu cha Obadaya mashujaa wote watimamu wa mlima wa Esau. Wanaposema mlima unamaanisha nchi au ufalme au utawala. Unaona? Kuna milima, kuna vilima. Unapoongelea kuna mlima mkuu, kuna mlima kawaida na kuna vilima. Unapoongelea mlima mkuu ni nchi kama Marekani. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni nchi kama Medai au nchi kama Ugiriki au Wajemi au nchi kama Babeli. Kwa sasa hivi mlima mkuu ni nchi kama Marekani na vilima ni nchi kama Ufaransa, Italy na nchi nyingine za uhusika wa NATO. Unaona? Kwa hiyo mashujaa wa nyumba ya Esau au wa mlima wa Esau, Biblia inakwambia watauawa wote katika vita ya tatu ya nyuklia, ambayo hiyo vita ya tatu ya nyuklia ndio vita ya Armageddon. Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Yoeli 3 mstari wa 2. Nitasoma, anakwambia nitakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati, ambayo ni mashariki ya kati. Kwa ajili gani? Anakwambia na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambayo hiyo inaonyesha kwamba Mungu hajalitupilia mbali taifa la Israeli, na Mungu atawaadhibu mataifa kwa mambo waliowafanyia wana wa Israeli. Ukirudi kusoma kitabu cha Danieli 9 inakwambia hakuna uovu mbaya uliotendeka kama uliowapata wana wa Israeli. Unaona, katika wana wote au mataifa yote hapa duniani uovu mkubwa umetendwa kwa wana wa Israeli. Tukiongelea swala la kubebwa katika meli na kupelekwa utumwani. Unaona, kubebwa kwenye meli na kupelekwa utumwani, hiyo ilikuwa ni aibu kubwa na wala si swala la kuongelea. Anakwambia na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, ambao wamewatawanya katika mataifa na kuigawa nchi yangu. Ndio kama kinachoendelea sasa hivi. Unaona, mataifa makubwa kama Marekani ambao wanajiita ni taifa la Mungu, hivi juzi walikuwa na mpango wa kuigawa Israeli katika vipande vitatu, na hiyo ndio moja kati ya sababu ambazo vita ya Armageddon itapigana. Unaona, sababu nyingine ni kwamba mataifa walipiga kula kwa wana wa Israeli na kuwauza utumwani. Kwa Kiingereza tunaita auction block. Watumwa walivyokuwa wanachukuliwa hapa Afrika walikuwa wanaenda kusimamishwa kwenye uwanja mpana, watu wanakuja kuchagua kama wewe unapochagua mitumba. Ndio maana Biblia inakwambia nao wamepiga kula kwa watu wangu. Hiyo kula inamaanisha ni mnada. Watumwa walivyokuwa wanachukuliwa Afrika wanapelekwa Ulaya, walikuwa wanaenda kukalishwa sehemu fulani, wanapigiwa mnada. Kwa hiyo mataifa wote wanakusanyika, wana piga kula. Mwingine anasema mimi nitamchukua huyu mtumwa kwa dola 20, mwingine anasema mimi nitamchukua huyu mtumwa kwa dola 30, mwingine anasema mimi nitamchukua huyu mtumwa kwa dola 50. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo kwa nini dunia tunaelekea tunakoelekea. Haya magonjwa yanayoongezeka na kutishiwa kwa usalama wa dunia.
Kupitia vita ya tatu ya dunia, ambayo hiyo ndio vita ya Armageddon kulingana na Biblia inavyonena. Anakwambia na mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba, na mtoto mwanamke wamemuuza ili kupata divai wapate kunywa. Nakwambia naam, na nyinyi ni kitu gani kwangu enyi Tiro na Sidoni? Kwa hiyo huyu Tiro na Sidoni anaongelea nchi za Afrika au anaongelea watoto wa Hamu, kwa sababu watu wote wanaoishi Afrika ni watoto wa Hamu. Kwa hiyo Waarabu na Wazungu walipokuja hapa Afrika walishirikiana na Waafrika halisi ambao ni hao watoto wa Tiro na Sidoni kuwauza wana wa Israeli utumwani, kuwakamata na kuwauza wana wa Israeli utumwani. Ndicho kilichokuwa kinaendelea katika pwani ya Afrika Magharibi katika swala zima la utumwa. Anakwambia na nchi zote za Filisti, je, mtanirudishia malipo au mtanitendea neno lolote upesi kwa haraka? Nitawarudishia malipo yenu juu ya vichwa vyenu wenyewe, kwa kuwa mmetwaa fedha zangu na dhahabu zangu. Kwa hiyo hawa mataifa tu si waliwapeleka wana wa Israeli utumwani, wakaiba na mali zao zote zilizokuwa kwenye hekalu aliyolijenga Suleimani. Wakapeleka utumwani, wakavigawana vile vitu, wakavipigia kula. Ndio maana Mungu anaandaa kitu kinaitwa vita tatu ya dunia ambayo itakuwa ni full nuclear. Na kwa nini nimesema bonde la Yehoshafati ilikuwa inaongelea Mashariki ya Kati? Kwa hiyo tunaendelea na somo letu la vita ya Armageddon. Anakwambia Ufunuo wa Yohana 9:12 anakwambia wale wa kwanza umekwisha kupita, ambayo hiyo ilikuwa inaongelea vita ya kwanza ya dunia. Anakwambia tazama, bado zile ole mbili zinakuja baadaye, ambao vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia na ole wa tatu ndio vita ya Armageddon ambayo itakuwa ni nuclear. Anakwambia malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu na dhahabu iliyo mbele ya Mungu ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Unaona? Kwa hiyo Biblia imekwambia kwamba kuna malaika wa uangamifu wamefungwa katika mto Frati au wamefungwa pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hii baragumu ya sita, unaona, unapoongelea baragumu ya sita kuna baragumu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya sita na ya saba. Baragumu ya sita inakwambia baragumu ya sita ilipopulizwa nyota za mbinguni zikaanguka. Unaona? Au kwenye Biblia ya Kiingereza tunasema the star of heaven. Unaona? Kwa hiyo huyu tunamuita babu yetu anaitwa John the Revelator, wazungu ndio wanamuita hivyo, au watu wa theolojia. Kwa hiyo John the Revelator alipokuwa kwenye visiwa vya Patmos, kwa sababu John the Revelator wakati anaonyesha huu ufunuo alikuwa amechukuliwa mateka kwenda kufanya kazi kwenye kiwanda cha chumvi ambacho kipo Patmos, ambayo Patmos kwa sasa hivi ni Uturuki. Unaona? Kwa hiyo John the Revelator au Yohana Mbatizaji alionyesha huu ufunuo akiwa utumwani, akaambiwa aandike. Kwa hiyo ufunuo maana yake nini? Ufunuo ni unafunuliwa vitu kama vilivyo. Kwa hiyo Yohana anakwambia lile baragumu la sita lilipopulizwa, unaona? Lile baragumu la sita lilipopulizwa, nyota za angani zikapukutika kama majani. Kwa hiyo ukienda kwenye watu wa theolojia au watu wa dini wanakwambia hapo ndio mwisho wa dunia, kwamba hii dunia itaangamizwa yote na nyota zitaanguka.
Hizi nyota zilizokuwa zinaongelewa hapa ni mabomu ya nyuklia au vichwa vya mabomu ya nyuklia, ambayo kwa kifupi tunaweza kusema ilikuwa inaongelea vita ya Armageddon ambayo itapiganwa kwa njia ya nyuklia. Kwa hiyo yeye John the Revelator alichokuwa anajaribu kufanya ni kuelezea kitu katika uelewa wa miaka 2000 iliyopita, kwa sababu miaka 2000 iliyopita hakukuwa na vitu tunaita mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo nitaendelea nakwambia, wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi na wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Kwa hiyo mabomu yatakayotumika kwenye hii vita tatu ya dunia ni milioni 200. Hao ndio wanaitwa wapanda farasi. Kwa hiyo mabomu ya nyuklia yanafananishwa na nyota za angani au na farasi walio na dirii. Ile dirii inawaka moto. Hiyo inaongelea sayansi ya mabomu ya nyuklia yakiwa kwenye anga la pili. Unaona? Anakwambia hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao walikuwa waliokaa juu yao wanadirii kifuani kama za moto na samawi na kiberiti. Kwa hiyo yale mabomu ya nyuklia ukiangalia yakiwa yanatoka angani huwa yanawaka kama kiberiti cha moto. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa hii ni kifo cha pili, ambapo kifo cha pili kitakuja kwa njia ya ziwa la moto, ambalo hilo ziwa la moto litakuja kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia na pepo za kisulisuli, au kwa Kiingereza tunaita the chariot. Anakwambia na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, ambaye simba anamaanisha ni utisho. Unaona? Na katika vinywa vyao kutoka moto na moshi wa kiberuti na theluthi ya wanadamu, ambao theluthi ya wanadamu hapa inaongelea watoto wa Esau, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Obadaya, kinakwambia kwamba mashujaa wa Esau wataanguka katika vita, au mashujaa wa mlima wa Esau, ambaye Esau hapa inaongelea watu wanaojiita kwa leo weupe. Unaona? Kwa hiyo hii ni hukumu kwa theluthi moja ya wanadamu, ambayo theluthi moja ya wanadamu inayoongelewa hapa ni tunaongelea mlima wa Esau Edom, au utawala wa Esau Edom. Na kwa moto huo na moshi huo wa kiberiti hicho iliyotoka katika vinywa vyao, na kwa maana nguvu za hao farasi ni katika vinywa vyao, inaongelea kwenye ile kichwa cha bomu la nyuklia, kwamba ule uzito wa bomu la nyuklia au ule uangamifu wa bomu la nyuklia unakuwa kwenye mbele, kwenye kichwa cha nyuklia. Anakuambia na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa nao wanadhuru. Kwa hivyo, kwa hiyo ukienda kuangalia lile bomu la nyuklia lilivyotengenezwa, kuna kichwa halafu kuna kitu kinaitwa rocket propeller. Kwa hiyo John alipoonyesha ile, kwa sababu kipindi hicho sayansi ilikuwa haijaendelea sana, akafananisha na mikia ya nyoka. Mfano bomu la nyuklia linapopaa juu ni kama mkia wa nyoka, ni kama nyoka, kwa mfano kobra anapokuwa anaruka juu. Unaona? Kwa hiyo tuende kwenye Mathayo ya 24. Kwa hiyo hii ni Mathayo ya 24 kuanzia mstari wa 6. Mathayo ya 24 kuanzia mstari wa 6 nawaambia, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Kwa hiyo hizi habari za vita zitamalizikia na vita ya tatu ya nyuklia. Kwa wewe na rafiki yako mnadanganyana kwamba vita ya tatu ya nyuklia itakuja baada ya miaka 200 ijayo. Nataka nikupe habari mbaya tu, itakuwa suni kuliko ulivyotegemea. Unaona? Kwa hiyo haya matetesi ya vita, sijui unaona Marekani ameenda kuwatandika Irani, mwisho wa siku itakuja imalizikie na vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nuclear, full nuclear. Unaona? Ambayo hiyo ndio tunaita vita ya Armageddon. Unaona? Ambayo kanisani kwako wanakufundisha kila kitu kitakuwa sawa. Unaona, kila kitu kitakuwa sawa wakati watu wanashinda njaa kila siku. Kila kitu kinakuwa sawa wakati wazungu wanakutawala kila siku.
Ndio maana wachungaji wengi akili hamna, kila kitu kinakuwa sawa, kila kanisa lako lote kuanzia msingi imejengwa na wazungu. Unaona? Anakwambia nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Unaona? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Anakwambia mstari wa 10, anakwambia ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Anakwambia na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na tufanye wewe labda hauamini katika Biblia. Tufanye wewe hauamini katika Biblia, nayo hiyo kama wewe hauamini katika Biblia, mimi hiyo hainihusu. Unaona? Wewe huwa unaamini katika jiwe, mimi hiyo hainihusu, lakini nipo hapa kukwambia utubu. Kwa hiyo tusome mstari ambao kama wewe huamini katika Biblia uupime mwenyewe. Hii ni Mathayo 24:12, anakuambia na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Unajuaje upendo wa wengi umepoa? Umepoa. Mwanamke mwenye miaka 24 anatoa mimba 10. Huo sio upendo kupoa huo? Unaona? Kwa hiyo wewe unaamini katika Biblia, huamini, lakini mambo yaliyoandikwa kwenye Biblia ndio maisha unayoishi. Unaona? Unaona mke wako na hata mke wako utakaye kuja kuishi naye vile vile atakuwa ametoa mimba zaidi ya 20. Unaona? Kwa hiyo huo ndio upendo wa wengi kupoa. Watu sasa hivi kutoa mimba imekuwa kama anaenda kununua karanga, kifurushi cha karanga. Watu wanatoa mimba kama wanamwaga njugu. Watu wanafanya uzinzi kama wanamwaga njugu. Wanakuambia mke wa mtu ni mtamu. Ndio maana zinaa siku hizi wanaita kuchepuka, hawaiti kuzini tena. Unachepuka wapi? Umezini. Unaona? Ukilala na mke wa mtu sio kuchepuka, ni umezini. Na hiyo ni dhambi ambayo penati yake ni kifo. Dhambi ya uzinzi penati yake ni kifo. Ndio maana unapata ukimwi. Ukipata ukimwi matokeo yake ni nini? Kufa. Ndio maana Mungu kaleta magonjwa ya zinaa. Ukienda kuzini unapata UTI, ukienda kuzini unapata gonolea, ukienda kuzini unapata kaswende na kisonono. Kwa sababu ya maovu ya wengi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Sasa hivi hapa Mbeya kila wiki watu kama watano wa sita wanakufa tu, mara kachinjwa, mara kapigwa nondo. Unaona? Anakuambia naye aliye juu ya dari, anakuambia sasa tunakuja kwenye ziki kuu, anakuambia wale wao wenye mimba na wanyonyeshayo siku hiyo. Kwa hiyo hii inaongelea ziki kuu au ziki ya Yakobo. Unaona? Inaongelea ziki kuu au ziki ya Yakobo. Anakuambia wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwekwa na ziki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa hiyo hii inaongelea kwenye dhiki ya Yakobo. Nitaenda kwenye Yeremia 37. Yeremia 37 anakwambia ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo. Kwa hiyo tunapoenda huu mwisho wa dunia ambapo tumeongelea mambo ya vita ya Armageddon na hukumu kubwa ambazo zitaupata huu ulimwengu, kuna kitu kingine kinaitwa ziki ya Yakobo, ambapo utalazimishwa kuchukua alama ya mnyama, na alama ya mnyama sio Ukatoliki. Alama ya mnyama ni kompyuta ndogo inayoitwa RFID microchip.
Kirefu chake ni ile R inasimama kwa radio, F frequency, ile I ya identification. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kompyuta ndogo ambayo imetengenezwa kama punje ya mchele ambayo utawekewa kwenye mkono wako, na pasipo hiyo hautaweza kuuza wala kununua. Kwa Kiingereza tunasema hautaweza kufanya transaction, kwa sababu transaction zote zinahitaji mtu wa tatu, au kwenye ulimwengu wa biashara tunasema third party. Kwa mfano wewe unapoenda kulipa deni kwa M-Pesa, yule mtu anayemiliki M-Pesa pamoja na kampuni la M-Pesa, yule ni mtu wa tatu. Katika deni lako na unayemdai kuna mtu wa tatu ambaye atayafanya yale malipo yakamiliki, yule tunamuita third party. Kwa hiyo wewe hautaweza kumtumia mtu unayetaka kumtumia hela pasipo kupita kwa third party, ambayo huyo third party atakulazimisha uchukue kompyuta ndogo aina ya microchip kama hii hapo inasimama kwa 666. Hii tunaita barcode au QRS code, ambayo hii ina mistari mikubwa mitatu inayowakilisha 666. Na hilo neno 666 kwa Kigiriki tunaita Kaisar stigma. Kaisar stigma ni kitu ambacho unawekewa chini ya ngozi yako. Kwa mfano mtu akiwa anachonga, mtu anachonga kitu, anachonga kwa kutumia mikono, tunasema ana graven. Kwa hiyo na hii microchip utawekewa chini ya ngozi yako. Watachukua ile kitu tunaita ile sindano kubwa, wanaingiza chini ya ngozi yako. Kwa hiyo hiyo ndiyo alama ya mnyama. Unaona, ngoja tusome unabii huo. Kwa hiyo huu ni Ufunuo wa Yohana 13:15, anakwambia 16, anakwambia naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa masikini na walio huru kwa watumwa watiwe chapa. Na hilo neno chapa linamaanisha kwa Kigiriki ni karagma. Unaingiziwa kitu chini ya ngozi yako, kompyuta ndogo. Anakuambia katika mkono wao na kuume na katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule, hesabu ya jina lake. Anakuambia hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu, hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, naye hesabu yake ni 666. Ndio hiyo 666 unaipata kwenye bidhaa kama hizi. Unaona? Ambapo hii nembo hii unayoiona imeandikwa maneno maneno, hii tunaita barcode kwa Kiingereza. Ambapo hii barcode ukienda kuskani, ukichukua program za kwenye simu ukaskani kwenye hii barcode, unapata taarifa zote za hii bidhaa, ambayo hii ina 666, au kwa Kigiriki tunaita Kaisar stigma. Ile stigma ni kitu ambacho unawekewa kwenye mwili wako, ambayo hiyo itakuwa ni kwa Kiingereza tunasema kama badge, au tunasema ni kama ishara kwamba umeingia agano kati ya wewe na watoto wa Esau ambao ndio wapinga Kristo, kwa sababu taifa zima la Esau wao kazi yao ni kupinga Kristo, ambayo ile Kristo inamaanisha wateule, ambao wale wateule wanamaanisha taifa la Israeli kwa kifupi. Kwa hiyo hiyo ndio alama ya mnyama kwa ujumla. Ndio maana serikali yako inakulazimisha utengeneze kitambulisho cha kidigitali. Wanachukua alama zako za vidole, wanachukua picha yako ambayo ni sura yako, ambayo ile kwa Kiingereza tunaita biometric data. Zile data zako zote zinaweza kukaa kwenye ile kompyuta ndogo. Kwa hiyo ikifika hiyo kipindi cha kutokuuza wala kununua, wakiweka tu hivi wanaona kwamba huyu fulani picha yake yote inakuja pale. Umekataa kuchukua alama, hauli wala kunywa. Kwa hiyo hapo anakwambia hapo ndipo penye hekima ya wateule. Unaona?
Kwa hiyo tuende tukasome hukumu ya watu ambao watachukua alama ya mnyama. Hakuna toba baada ya kuchukua alama ya mnyama. Ufunuo Yohana 14:9 nakwambia, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipande cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto wa kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwanakondoo. Ambao huu moto wa kiberiti ndio tunaenda kwa ile ziwa la moto au kifo cha pili, ambapo kifo cha kwanza kilikuwa kwa njia ya maji, kifo cha pili kitakuwa kwa njia ya moto, ambao huo moto utakuja kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia, ambapo hapo ndio unapata sasa vita ya Armageddon. Unaona? Vita ya Armageddon kwa ajili ya watoto wa Esau na mataifa wengine ambao waliwatendea ubaya wana wa Israeli kama tulivyosoma, ikihusisha kuwauza utumwani au kuwapigia kura, kuwapigia mnada. Unaona?